Mambo vipi? Naitwa Nelly Sostenes kutoka Boresha Radio. Leo tupo katikati ya jiji la Dar es Salaam hapa Nafasi Art Space. Mwanzoni tulisikia mchakato wa mradi wa Feel Free ambavyo ulianza, lakini leo lengo la kukutana hapa ni kwa ajili ya kuweza kuwatangaza wanufaika wa mradi wa Feel Free katika mkutano na waandishi wa habari. Mwenyekiti kutoka Nafasi Art Space kupitia mradi wa Feel Free atazungumza. Vile vile wanufaika tutapata kusikia kutoka kwao jinsi gani ambavyo wataweza kutumia mradi huu wa Feel Free kupitia kazi zao za sanaa.
Hii tena Nafasi Art Space tunawakaribisha sana wale ambao ni wageni, na leo ni siku kubwa sana ambayo tunaungana na wale wadau wa sanaa ambao kushirikiana na Nafasi Art Space, ubalozi wa Switzerland Tanzania na ubalozi wa Norway, kwa pamoja wana mfuko ambao unasaidia wasanii. Kwa hiyo kulikuwa na kinyang'anyiro kikubwa cha watu ambao waliweza ku apply, lakini kuna vikundi au watu 8 ambao wamepokea na leo tunaenda kuzindua rasmi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana waandishi wa habari. Tunajua ninyi ni wadau wetu wa karibu ambao mtapaza sauti na wananchi wa Tanzania na dunia waweze kujua wasanii wetu wanafanya kitu gani.
Naitwa Scholastica Sultan, mimi ni msanii wa keki. Mradi wangu unaitwa Ndoto ya Kalista. Huu ni mradi ambao tumedhamiria kutumia sanaa ya keki kuelezea stori mbalimbali, kwa sababu tumeshazoea kwamba kwenye usanii watu wanatumia ufinyanzi, kutumia michoro, lakini hapa tunaenda kutumia keki kutengeneza sculptures ambazo zitaelezea stori mbalimbali. Tumedhamiria kufanya huu mradi kwa kuwapa mafunzo mabinti young single mothers wa umri kuanzia miaka 18 mpaka 35 kwenye mkoa wa Dar es Salaam na Tanga. Tumewatarget hawa mabinti kwa sababu ni watu ambao wamekuwa wakionekana kwa asilimia kubwa wameshapoteza ndoto za kwamba wanaweza kujiendeleza kimaisha.
Mimi naitwa Said Chilumba, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya ADEA kutoka Mtwara, ambapo kwa kuja hapa tumekuja kwenye mradi wa tamasha la ngoma za asili lijulikanalo kama Makuya. Makuya ni kirefu cha makabila matatu yaliyopo ndani ya mkoa wa Mtwara kihistoria, wa Makonde, wa Makua na Wayao.
Kwa majina naitwa Edith Lukanga, natokea Mwanza kwenye shirika la Emedo, ambapo ni wanufaika wa huu mradi, lakini sisi mradi wetu unaitwa Sanaa Ziwani Nyanza Then and Now. Kwa maana kwamba ukiangalia katika Ziwa Victoria sasa hivi kuna uharibifu mkubwa ambao umetokea. Kwa hiyo tunajaribu kutumia sanaa kuweza kuelimisha jamii namna jinsi ambavyo hali imebadilika na nini kifanyike ili jamii iweze kujali ili rasilimali ambayo tunaitegemea kwenye maisha yetu. Kwa hiyo nini ambacho tutafanya? Tutafanya kazi na wasanii ambao watatumia taaluma yao ya kisanii ili kuweza kutengeneza aina fulani ya picha kwa kutumia takataka za plastiki.
Kwa hiyo sisi tukiwa kama Nafasi Art Space, hii ni mara ya tatu mfuko huu kuwafikia wasanii. Na mfuko huu sisi tunauthamini sana kwa sababu ni wa tofauti. Wafadhili wengi wanakuwa wakikupa msaada, kunakuwaga kuna dhima nyuma yake. Unaweza ukawa unaambiwa na kupewa maelekezo ya kitu cha kufanya, kitu ambacho sisi tunaamini kwamba kinadumaza ubunifu kwenye sanaa. Lakini mfuko huu unaitwa Feel Free kwa sababu unakupa nafasi huru wa wewe kutumia mawazo yako au ubunifu wako wa kisanii.
Okay, tumepata kuwasikia wanufaika wa mradi wamejielezea kwa ukubwa. Cha msingi, kaa tayari kuweza kujionea katika jiji la Dar es Salaam jinsi miradi hivyo itakavyokwenda, vile vile nje ya jiji la Dar es Salaam kupitia wanufaika wetu wa mradi huu. Hii hapa ni Boresha Radio na mimi naitwa Nelson Sostenes, tunakwambiaje? Bye bye.